Imebatilisha shughuli ya kuajiri makurutu wa polisi lililotangazwa na Tume ya Huduma za Polisi ikisema kuwa haikuwa halali kikatiba. Jaji Helen Wasilwa wa Mahakama ya Leba amesema kuwa jukumu la kuajiri, kufunza, kuhamisha na kusimamisha kazi maafisa wa polisi ni la Huduma ya Kitaifa ya Polisi pekee. Mahakama ikieleza kuwa tume ya NPSC si chombo cha usalama wa kitaifa kwa mujibu wa katiba, hivyo basi haina mamlaka ya kushughulikia masuala ya ajira ya maafisa wa polisi. Aidha, mahakama imetoa amri ya kudumu kuizuia NPSC kuendesha shughuli zozote za ajira, mafunzo, uhamisho au hata kusimamisha kazi kwa maafisa wa polisi.
Section 1S, A, C, K, 10-2, 10-4, C, D, E, F, and G, 11-1, E, and J, and 12A cited and being asked by this court was asked to declare them unconstitutional. So having analyzed these averments and what I've indicated and the law, I come to the conclusion that this petition herein, as it relates to the demarcation of power between the National Police Service Commission and the National Police Service, is found merited. I now return the following verdict. Number one, a declaration be and is hereby issued that the National Police Service Commission is not a national security organ under Article 239(1) of the Constitution. Two, a declaration be and is hereby issued that the recruitment by national security organs under Article 232 D of the Constitution can only be done by the national security organ itself, not any other entity outside the national security organ. Three, a declaration be and is hereby issued that Article 243 establishes the National Police Service and that it constitutes the Kenya Police Service and the Administration Police Service, and that the constitutional functions and duties vested in the National Police Service must be performed by it and not any other person.
Na waziri wa utumishi wa